Korosho ni zao la kimkakati na miongoni mwa mazao makuu ya biashara hapa nchini Tanzania. Zao hili linatajwa kuchangia pato la taifa kwa mwaka kuanzia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 185 hadi 585 kutegemea na uzalishaji. Zao la korosho hulimwa kwa wingi katika mikoa ya kusini, hususan Lindi, Mtwara na Ruvuma, na katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni zao la korosho limeendelea kulimwa katika mikoa ya Rukwa, Geita, Iringa, Shinyanga, Manyara, Kigoma, Tanga, Dodoma, Tabora, Morogoro, Katavi, Kilimanjaro, Pwani na Mbeya. Mkakati wa Bodi ya Korosho nchini ni kuhakikisha inasambaza miche ya mikorosho milioni 15 kila mwaka kutegemea na uhitaji, ili uzalishaji wa zao hilo ufikie tani 700,000 hadi mwaka wa fedha 2025-2026. Pamoja na hayo, juhudi mbalimbali zimeendelea kufanyika ili kuboresha zao hilo kama kuendelea kusimamia na kuratibu usambazaji wa pembejeo za ruzuku, kukuza ubanguaji mdogo na wakati, kutafuta masoko ya ndani na nje, na kuendelea kutoa elimu kwa wakulima ili wazalishe korosho zenye kiwango bora na kupitia hatua zote stahiki katika kilimo hiko, kwa kuwa zao la korosho huhitaji huduma mbalimbali kama vile utayarishaji wa mashamba, palizi, upogeleaji, uboreshaji wa mikorosho mizee na isiyo na tija, udhibiti wa magonjwa na wadudu waharibifu na kadhalika. Na kwa mujibu wa wakulima kutoka maeneo mbalimbali nchini, wanabainisha kuwa uelewa wao katika kilimo hicho unazidi kupanuka siku hadi siku kutokana na kupata elimu kutoka kwa maafisa kilimo. Zaidi wakulima wenyewe wanaanza kueleza hatua wanazozipitia.
Nimeanza kilimo cha korosho tangia mwaka 1996, ndipo nilipojikita zaidi kwenye kilimo cha korosho. Na kwa bahati Bodi ya Korosho kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya Tandahimba iliniwezesha kupata elimu ya mafunzo ya kilimo bora cha korosho kwenye chuo cha kilimo cha Naliendele. Kwa hiyo ni mkulima ambaye anajishughulisha na korosho nikiwa ninaitambua korosho kwa mazingira yote na kwa mazingatio yote. Ukianza na kilimo kwamba ni lazima uanze na mbegu bora ili baadaye uwe na matunzo bora ya shamba lako na hatimaye uweze kupata mavuno yaliyo mazuri zaidi.
Katika kuhakikisha wanazingatia ubora wa zao la korosho, wakulima wanaeleza kuwa wanafuata kwa usahihi hatua zote za uvunaji kuanzia kuokota korosho zao baada ya kuanguka, kutenganisha vizuri na kwa umakini kati ya bibo na korosho, na kisha kuzianika korosho juani kwa siku 3 hadi 5 ili zikauke vizuri. Ili kupata taarifa za mwenendo wa zao la korosho, maafisa wa kilimo wamekuwa wakiwatembelea wakulima mashambani kwao kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu hatua wanazozipitia katika kukausha korosho na kuchunguza ubora wake.
Tunazingatia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza kabisa ni namna ya kuiandaa korosho iwe katika mazingira ya ubora. Na katika mazingira ya ubora korosho tunaivuna katika mazingira ambayo ya kipindi ambacho kinawaka jua, ili korosho isiwe na unyevu, na hilo ndo kubwa zaidi.
Kwa kipindi hichi sasa tuko kwenye mavuno ya zao hili la korosho. Kwa hiyo ili kuweza kupata korosho bora, moja, kazi ya kwanza kufanyika ni kama hii ninavyoifanya, kwamba hizi ni korosho na haya mengine ni mabibo. Nafanya kazi ya kuyatenganisha kati ya bibo na korosho. Hatua nyingine itakayofuata hapa, ili niweze tunatenganisha kwa sababu korosho ukiacha na bibo kwa muda mrefu, bibo lina majimaji ambayo linaweza ikaiharibu korosho, na ndiyo maana ya kutenganisha. Baada ya hapo, hizi korosho tunazikusanya na kuzipeleka nyumbani. Lakini kazi ya siku ya pili ni kuzianika hizi korosho, na tunazianika kwa muda wa siku kama 3. Alafu viongozi wetu wa AMCOS wanakuja kuziangalia, wakijiridhisha kwamba korosho zako ni bora, ndipo unapewa gunia. Na katika vitu ambavyo ninapenda kuwashauri wale wakulima wenzangu wa korosho na wale wengine ambao hawajaingia kwenye mfumo wa kilimo cha korosho, korosho baada ya mavuno isiwekwe kwenye viroba vile vya plastiki. Ni vyema zaidi iwekwe kwenye gunia za sufi au gunia za mkonge ambazo zina uwezo wa kupitisha hewa. Kwa hiyo ukizianika korosho zako na wakati unapozitoa Ukiziweka kwenye gunia zile inakuwa ni korosho bora zaidi, hata ikae siku ngapi haiwezi kuwa tena imeharibika na inakuwa na kiwango kile kile cha ubora.
Ona kuna bibo limebakia hivi, huwezi kuchanganya na korosho ambazo umezikonyoa vizuri, kwa sababu hili bibo lililobaki linatengeneza unyevu ambao utafanya korosho zingine zipatwe na unyevu ili iondoe ubora, iondoe uhalisia wa zile korosho. Kwa maana unaitoa taratibu bila kutumia nguvu na bila kutumia kisu, ili uhakikishe ili bibo lote linatoka liwe safi. Ukichanganya kule, basi korosho yako akisha hapo ndo unadhibiti ubora pia.
Maafisa wa kilimo wamekuwa wakiwatembelea wakulima mashambani kwao kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu hatua wanazozipitia katika kukausha korosho na kuchunguza ubora wake.
Kwa hiyo mikakati ambayo tunaiweka sehemu kubwa ni kwanza kutoa elimu kwa wakulima. Na elimu kwa wakulima ili kuwafikia wakulima, kama unavyoona wakulima ni wengi na wako sehemu tofauti tofauti. Njia tunayotumia kubwa ya kufundisha wakulima ni kutumia mashamba darasa na mashamba ya mfano. Kwa hiyo tuna baadhi ya wakulima wamejitolea mashamba yao kwa mashamba ya mfano. Kwa hiyo shughuli zote za uzalishaji tunawakusanya wakulima, tunawafundisha kwa pamoja kutumia mashamba ya mfano. Na baadhi ya taasisi wana mashamba makubwa kama shule za msingi au shule za sekondari. Kwa hiyo mashamba ya shule nayo tunayatumia kama sehemu ya kufundisha wakulima walio wengi. Na mafunzo haya sehemu kubwa yanahusu udhibiti wa magonjwa na kuweka katika ubora zao hili la korosho. Kama tunavyofahamu kwamba kwenye mauzo ya zao la korosho kitu cha muhimu zaidi ni ubora. Na ubora unatakiwa uanzie shambani, kuanzia wakati wa kupalilia, wakati wa kudhibiti magonjwa na wakati wa kukausha au wakati wa kupanga ili ufikie kupanga madaraja. Kwa hiyo utunzaji wa shamba, utunzaji wa haya mazao baada ya mavuno ni sehemu ambayo inasaidia sana katika kuifanya korosho iwe na ubora. Kama unavyoona hapa lazima udhibiti, bado kuna dawa za wadudu zinahitajika. Viuatilifu vya kuzuia wadudu vinahitajika kwa sababu akija mdudu akitoboa hapa hii korosho tayari ubora wake unakuwa umeharibika. Lakini kama tulivyoona, wakishaokota wanaenda wanakonyoa. Anapokonyoa lile bibo, ina maana anapotenganisha kati ya korosho na bibo, kuna sehemu ambayo inabakia hapa. Ile sehemu ya nyama ambayo ya korosho inatakiwa ya bibo inayobakia haitakiwi, kwa sababu nayo inakuwa inatunza unyevu na inaweza kuharibu korosho. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri wakulima, anapokonyoa hakikisha kwamba kile kinyama kinachobaki kinakuwa kisiwepo kabla ya kuanza kuanika. Anapoanika na kama kinabakia anatakiwa akiondoe ili kuhakikisha kwamba korosho inakauka vizuri.
Swala la ubora wa korosho kwa misimu labda miwili mitatu nyuma limekuwa changamoto, lakini kwa ukanda huu wa pwani hususan Mkuranga kuna mvua za vuli zinazoanzia saa nyingine mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11. Hizi kwa namna moja au nyingine zimekuwa changamoto kwenye uzalishaji wa korosho, kwa sababu korosho kwenye hatua zote za kuchipua, kuweka maua na kuweka korosho changa inapenda hali ya ukavu, hali ya hewa ya anga iwe kavu. Sasa uwepo wa mvua za vuli inachangia sana kulipuka ugonjwa wa ubwiriunga na ugonjwa wa blight. Kwa hiyo kwa mara nyingi unaweza kukuta tumetumia dawa za ubwiriunga za blight, lakini ikawa sio kwa 100% ule ugonjwa tumeushinda pale shambani kwa sababu ya mvua ambazo zinanyesha. Kwa hiyo hata zile zinazokuja tunaokota sasa na tunapeleka sokoni, unaweza kukuta sura labda rangi ya zile korosho maganda yake hayavutii sana, ni kwa sababu hiyo. Na kwa asilimia fulani sasa kama ikitokea unyevu umekuwa ni mwingi, ndio kunakuwa na changamoto ya ubora sasa. Sasa mvua pia zinaweza zikaathiri kipindi cha kuokota na kuanika. Kipindi mkulima anaokota zile korosho, kama mvua inanyesha, maana yake hapati muda hapati hali ya hewa nzuri ya kuanika, maana anatakiwa azianike kwenye jua. Sasa kama mvua inanyesha, maana yake atazihifadhi, na kitendo cha kuzihifadhi hazitakauka ndani ya zile siku 3 za mwanzo au 4 anazotakiwa kuzianika. Kwa hiyo itachangia kushusha ubora.
Kwa hiyo tunawashauri wakulima kwanza, ili kupata korosho bora ni kuanza na maandalizi bora ya mashamba. Unapoandaa shamba bora ambalo linaweza kukinzana na magonjwa na wadudu wa mikorosho, ama kwa kupitia usafi wa shamba au kupitia matumizi ya viuatilifu bora vya korosho. Kwa sababu ukishadhibiti magonjwa, kumbuka kwamba ugonjwa kama ubwiriunga unapelekea korosho kusinyaa au kuwa nyeusi au kuweka madoa ambayo yanapunguza ubora wa korosho. Kwa hiyo matumizi ya viuatilifu hivyo yanaweza kusababisha korosho inayozalishwa kutoka kwa wakulima kuwa bora zaidi.
Baada ya hatua hizo kukamilika na wataalam kujiridhisha na kiwango cha ubora wa korosho, wakulima hupeleka korosho zao kwenye vyama vya msingi vya ushirika kwa ajili ya kupimwa na kupelekwa sokoni, ambapo zoezi kubwa linalozingatiwa ni kuchunguzwa kwa kiwango cha unyevu kwenye korosho hizo ghafi kwa kutumia kifaa maalum cha kupimia unyevu na uhifadhi wa zao hilo.
Vipima unyevu vimesaidia tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kabla ya vipima unyevu sisi wenyewe tulikuwa hatujui yale ambayo yanazungumzwa katika ubora. Ukienda kule sisi tunaona kama kuna namna zinatengenezwa korosho ili mradi zizofishwe, lakini sasa hivi baada ya vipima unyevu, yani tunaamini kwa sababu tunaanzia huku na kule tukienda ni hatusumbuliwi. Kwa hiyo hii ni msaada mkubwa mpaka hata kwa wakulima, kwa sababu hata wenyewe wanaona.
Idadi ya wakulima wanaopokelewa korosho zao kwenye vyama vya msingi vya ushirika imeongezeka kutokana na kueleza kuwa tangu vyama vikuu visambaze vipima unyevu imesaidia kuondoa changamoto ya korosho kubainika na unyevu na kupunguza usumbufu wa wakulima kurudishwa na korosho zao, kitendo ambacho kimepelekea wakulima kufurahia kifaa hiko na kuomba viongeze kusambazwa katika vyama.
Kuna vitu ambavyo tunavizingatia. Lazima korosho ziwe zimefika vigezo vya ubora ili tuweze kuzipokea. Kwenye ubora, kwa korosho, gari linapokuja lenye mzigo, huwa tunachukua sample ili kupima ubora wa korosho hizo. Na sample ni 10% ya mzigo wote unaokuja. Kwa hiyo tunachana zile gunia kuchota zile sample, then baadaye tunapeleka sehemu ya maabara ambapo ndo tunaangalia paramita tatu. Kunakuwa na moisture, tunaangalia shell outturn ambayo ndio inaitwa outturn na nut count. Moisture ni unyevu wa korosho ambao haitakiwi izidi 10 kwa kwenye korosho, na nut count ni idadi ya korosho kwa kilo moja ambayo yenyewe kwa standard grade inatakiwa isizidi 200 na isipungue 160.
Kadhalika, inaelezwa kuwa uwepo wa vipima unyevu imerahisisha kazi kwa watunza maghala wa vyama vikuu ambao wana jukumu la kupeleka sokoni korosho ghafi zilizo na ubora.
Kwa wakulima tunawashauri wasikaushe kupita kawaida, wafuate taratibu ambao tunazoelekeza ni 10% mpaka 9. Baada ya kucheki nani sample, baada ya kucheki moisture, tunakuja kuangalia afya ya punje. Afya ya punje za korosho tunaangalia ambayo tunaita ni nut count. Nut count kwa standard za kimataifa au standard za Afrika Mashariki zinasema nut count zinatakiwa zisome zisizidi 200, 200 kushuka chini. Tukisha count hizo nut count ikishakuwa nzuri, hicho ni kipengele ambacho tunaita ni kipengele cha kwanza, kwa kitaalamu tunaita ni physical assessment. Na muonekano ule wa nje tunaoangalia korosho ni muhimu kwa sisi, kwa walaji, wanunuzi na sisi tunaokagua korosho zetu.